Ukitaka uzikwe vizuri, ukitaka uishi maisha mema, somesha watoto. Somesha mtoto, peleka mtoto shule kwa malengo ya kukutunza wewe, usimpeleke kwa malengo ya kujiajiri yeye. Angalia uzee wako utaisha vipi. Wako ambao wanazeeka vibaya. Unazeeka vibaya kwa sababu kujiwekea hazina ya kuzeeka. Fainali ni uzeeni, watu wanasema fainali ni uzeeni. Wale wazee mnaona mitaani wanazunguka zunguka sana, angalia mwanzo wao ulikuwa vipi. Leo umebeba mtoto kama yule uliye naye hapo mchanga, hujui kesho atakuwa nani. Kila mtoto aliyeko hapa atakuwa mtu mzima, na kila mtoto hapa atakutafutia kipato, lakini mwisho wako wewe utazeeka, na ukizeeka utaanza kudai. Utasema watoto wa siku hizi hawana nidhamu. Kumbe wewe ulikuwa ni nidhamu tangu kule mwanzoni, sasa yanakurudi wewe. Utashangaa kuona hata wale uliokuwa nao zamani mkifanya nao kazi wanazeeka vibaya. Angalia pale ulipo leo, unaandaa nini cha baadaye? Wazazi wengi sasa hivi wana migogoro ya ndoa, ndoa zimekuwa ndoana sasa hivi. Ukisikia salamu zile alikuwa anasoma pale walimu, salamu za wazazi, kila mmoja akisimama anamsalimia mama yake, baba hana salamu. Hao watoto, yule mwalimu alikuwa na salamu za kusalimia, mama yangu mpendwa, nakushukuru umenifikisha hapa, mama yangu mpendwa. Na baba hatajwi. Baba uko wapi? Hata hapo ukichukua takwimu, akiwa mama ndio wengi, akiwa baba wengine wako nyumbani. Sasa kesho mnaanza kung'ang'ania mtoto yule, anapokuwa mkubwa anaanza kujibu mapigo yaliyokuwa akiyapata kule nyuma. Baba alikuwa haji, alikuwa sogei. Nani amewaambia andike? Hata hapa nikitoa salamu nyingine utasikia. Ngoja nijaribu. Watoto oye! Watoto oye! Baba na mama nani afe mapema? Baba. Haya. Mmesikia eh? Wale watoto wasio baba afe wale pale. Mimi sijajibu, wamejibu wale. Baba. Kwa sababu baba mwenyewe hayuko hapa. Mama yupo. Anamwogesha asubuhi, anampa chakula, baba haonekani. Baba unaondoka, watoto wamelala, unaenda kazini kwenye mihangaiko, unarudi wamelala. Wengine watakuita anko. Tafuta siku moja ya kukaa na watoto wako, hata siku moja tu. Ukae nao pale nyumbani, angalau fanya kasherehe kidogo, wajue ndiye baba nyumbani hapo. Wajue.
Kweli.
Nunua hata pipi unamgawia pale. Kosa tunalofanya usiku, unampa mama pesa kawanunulia watoto nguo. Mama anapokwenda anasema yeye ndiye ananunua wala sio wewe.
Ni kweli.
Maana anatoka kwenye pochi yake, wewe umelala. Kwa hiyo mambo yote yanayofanyika anaonekana baba ndiye, mama ndiye anayefanya kazi. Na kila mama sasa wameanza kutuingilia pabaya, angalieni sana. Anapokwenda anamwambia baba yako haonekani, ana mke mwingine huko, mimi ndio nahangaika na wewe mwanangu. Mtoto anakuwa hivyo, mtoto mleavyo
Ndivyo akuavyo.
anakuwa anajua baba ni mnyanyasaji. Na kila mama mtusamehe. Mtoto anapokosea nyumbani umwadhibu, usiseme ngoja baba yako aje. Ngoja baba yako aje. Mtoto amekosea, baada ya kumwadhibu wewe unasema ngoja baba yako aje. Baba akija unamwambia baba, bila hiana unachapa viboko bila kujua umetegewa mtego. Wewe unaanguka na fimbo pale. Na baba akikosea, baba tena anampiga mama, watoto wanapiga baba. Kwamba huyu baba ndiye mnyanyasaji. Kwa hiyo watoto wanakuwa wakijua akina baba hatupo, hatuwalei watoto wetu. Kingine, wazazi wengi sasa wanaenda vizingani, wanaenda machimboni na sehemu nyingi kutafuta mali. Watoto wanajisomesha wenyewe pale Nyasho. Wa baba hayupo, mama hayupo, wameenda kutafuta mihangaiko miezi miwili, watoto wanaleana wao kwa wao. Baadaye unamtumia mtoto kwenye M-Pesa akachukue pesa kwa ajili ya kumlea mtoto. Kwa hiyo mtoto anajua pesa anachukua kwenye M-Pesa pale kwa ajili ya kulea watoto wenzake shuleni, maendeleo mabaya. Kwa hiyo wazazi, naombeni sana kupitia sherehe hizi tujihusishe na malezi ya watoto.
Familia, tukae pamoja na familia, tutenge hata siku moja kwa wiki kwa ajili ya kukaa na watoto wetu, kwa ajili ya kueleza maisha yalivyo, lakini kuangalia madaftari. Kuna wazazi tangu mtoto ameanza shule mpaka anamaliza hujashika daftari yake. Wapo anaanza mpaka anamaliza hajashika hata daftari kuangalia. Hata kama hujui kusoma, chukua ugeuze tu, geuza tu kwamba mbona hujaandika hapa. Mtoto atajua baba amesoma, kumbe hajasoma. Atajua baba huwa anapitia daftari yake kuiangalia, lakini hujui kama ana daftari, hujui kama anakwenda shuleni. Walimu tu ndio wanaojua. Tumegeuka kitu kingine. Zamani tulisema mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Siku hizi mmebadilisha, mnasema mtoto wa mwenzio mkubwa mwenzio. Mmechafua hali ya hewa. Mtoto wa mwenzio atakwaje mkubwa mwenzio? Tufike mahala, ndugu zangu wazazi, tuwalee watoto hawa. Kumbe kila mtoto ana kipaji chake na Mungu amemjalia.